Hiyo hatari. Mimi nataka unitabirie mechi ambayo utakwenda kucheza Simba. Sijui utatazama hiyo mashine yako mechi utupe utabiri.
Kwamba ni Yani wale ujue wale mechi waliocheza hapa ya siku ya Simba Day ule ni mtego. Yani mechi ya Simba Day ile waliocheza, sio ndo walicheza nao, ule mtego. Sasa wale watajiaminisha kwamba tumewafunga siku ya mwananchi, wale wanaenda kufa mbili au tatu.
Simba
Simba anakufa mbili au tatu.
Kwa ngapi sasa?
Kwa bila. Labda sijajua matokeo hapa tarehe 30. Ila kule wanaenda kufa mbili au tatu kwa bila. Kama atakuja kufanya mapinduzi Au tatu.
Au tatu.
Ya, kama atakuja kufanya mapinduzi hapa sawa, ila kule hawatoki.
Wanafungwa tatu.
Wanafungwa mbili au tatu. Kwa sababu wale wameweka mtego kwamba tusionyeshe makucha yetu tukaja tuka nani. Wale sio nani, sio Nkana wale. Kwa sababu wale yani Nkana wenyewe kwa wale Nkana na mechi zote anapigwa. Kwa hiyo yani Simba anaenda ku, yani asiji wasiana hata waende mashabiki 800 wa kutoka huku, ule anaenda kufa.
Goli tatu kwa
Goli tatu au mbili kati ya hizo, ila jibu kamili nitalipata. Ila ni yani kwa yani nikiangalia kichwa changu kinasoma 3-2.
Hapo bado hujazuma.
Bado Mtandao hauko sawa.
mtandao hauko sawa.
Mtandao ungekuwa uko sawa ningekuwa nishanga, ila jioni nitaangalia.
Bana, nafikiri tumeweza kuzungumza mengi sana kuhusu ligi kuu ya NBC Tanzania, lakini pia kuhusu Young African. Pengine ni kitu gani ambacho unaweza kushare na mashabiki, wanachama na wadau wa soka nchini Tanzania?
Kwanza kitu kimoja ambacho kwanza mimi nawasihi mashabiki na tuwe wawazi katika utandawazi uliopo, kwa sababu kama dunia iko wazi na sisi tuwe wazi, tusiangalie upande mmoja. Na kwa wananchi, wanayanga, wanachama na mashabiki, kwanza kwa pande zote mbili tu, kama tunazipenda timu zetu tuzisapoti. Ujue kuisapoti timu ndo timu, yani ukiwa unaisupport ndio itakapofanya vizuri. Kwa Simba na Yanga na timu nyingine, japokuwa zingine hazina mashabiki ila wana force. Yaani timu zingine hazina mashabiki wana force. Unaponunua shabiki ina maana wewe hujiwezi. Kwa sababu unapoenda uwanjani unaweka kiingilio ice cream, ina maana kwamba hapo wewe hujiwezi. Yaani ukinunua ice cream ndo unaingia. Kwa hiyo ina maana sasa utakuwa yani uje kupata performance nzuri ya ujue mshabiki ni mchezaji namba 12. Hanunuliwi. Ukishamnunua shabiki hayupo kizalendo. Yaani yupo kimaslahi.
Au ni Azam?
Sasa hao ndio umewataja wewe. Ila
sababu ice cream pale zimnunuliwa ilikuwa mechi ya Azam.
Ila ambayo kuna mtu yeye na kipa kapaisha mnazi.